Hello, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni. Na kama we ni mjasiriamali, mbunifu na hata mwanamitindo, huu ndio wakati wako wa kukua kupitia Thejinnaz platform. Hem, tucheki kwa namba ya simu 0653283890. Na leo kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika, na mshusha kwenu Mwijaku pamoja na Diamond Platnumz. E bwana, kuna usemi huo unasema kwamba njaa haina bouncer, na jana hilo limezilika kabisa mbele ya umati wa watu wengi waliojitokeza katika uzinduzi wa Wasafi Betting baada ya kukutana kati ya Nasibu Abduli, bwana Diamond Platnumz pamoja na Mwijaku, ambaye huyu ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanamsema sana vibaya Diamond na walikuwa wakimuongea sana, lakini jana imekuwa tofauti, amekuwa sehemu ya maisha ya Wasafi. Hivi una kipi cha kumshauri au umejifunza nini kupitia tukio hili hapa, na unahisi kwamba ilimchukua muda gani kuwaza mpaka kuweza kufika pale ili kusudi aweze kulamba dili kama hilo ambalo amesogezewa mezani? Nafikiri Diamond Platnumz anatumia mbinu ambayo ni nzuri sana kuwapunguza maadui kwenye njia yake ili kusudi yeye aweze kupeta. Wanakwambia mchawi mpe mtoto akulelee, hawezi kumroga tena, hawezi kumuua. So bwana Mwijaku amekabidhiwa mtoto na Diamond ili amlelee, umeona bwana, na amelamba dili, maisha yanaendelea, lakini kamfunga mdomo tayari. Bwana Nasibu, salute sana kwa njia anazotumia kupunguza maadui. Wewe unaliongeleaje hili swala? Umejifunza nini kupitia hichi kilichotokea jana kwa Mwijaku na Diamond Platnumz? Unadhani kuna siku Diamond atakutana na Alikiba na kufanya shughuli ya aina moja, au Harmonize atakutana na Diamond wafanye shughuli ya aina moja? Hebu shusha comment yako hapo chini kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika, ili tuweze kwenda sawa. Lakini watu wengine pia ambao nimeona wamelamba dili hilo ni pamoja na Duravane. Huyu ni mchekeshaji ambaye anapenda sana kutumia nguo za kike na muonekano wa kike katika uchekeshaji wake, na mwingine ni Jay Mondi. Bwana, hawa ni vijana wanaopambana na ambao wametumia vizuri fursa ya mitandao ya kijamii kuweza kuonekana na ikawa sehemu ya ajira yao na wanaishi vizuri kabisa mjini. So wewe kijana mwenzangu, unasubiri nini? Mitandao ya kijamii ni fursa kubwa sana. Hii ni Business Battle, battle fulani la uhakika. Mpaka wakati mwingine tena.